Mheshimiwa Spika, kwa upande mwingine elimu ya kidato cha tano na sita, kuna vijana wanaotoka vijijini kwenye shule za kata wanafaulu kwenda mikoa ya mbali. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa CCM, anaguswa sana na tatizo hilo kwa watoto pamoja na wazazi wanaopata shida kutokana na ukweli kwamba hakuna shule za high school kwenye kata. Kwa sasa wanafunzi wa kidato cha tano ni takriban 90,000 na kidato cha sita ni takriban 56,000 na mahitaji ya kifedha ni takriban bilioni 10.3. Ili kupunguza gharama za watoto hao, Mheshimiwa Rais, kama Mheshimiwa Rais alivyoielekeza Wizara ya Fedha, napendekeza kufuta ada kwa wanafunzi wa kidato cha tano na sita.
Tuna imani na Samia.
Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani. Waheshimiwa wabunge, tafadhali, tafadhali, tafadhali. Simameni tu mpige makofi. Habari ya nyimbo humu ndani hairuhusiwi. Mheshimiwa Waziri, rudia kidogo hapo.
Mheshimiwa Spika, kwa sasa tuna takribani wanafunzi 90,825 wa kidato cha tano na wanafunzi takribani 56,880 wa kidato cha sita. Mahitaji ya fedha ni takriban shilingi bilioni 10.3. Ili kuwapunguzia gharama watoto hao, kama Mheshimiwa Rais alivyonielekeza baada ya kuguswa sana na shida wanazozipata, napendekeza kufuta ada ya wanafunzi wa kidato cha tano na sita. Kwa hatua hiyo elimu bila ada itakuwa kuanzia shule za msingi mpaka kidato cha sita. Serikali itajipanga kuangalia namna ya kusaidia vyuo vya kati kadri hali ya uchumi itakavyokuwa inatengemea. Nani kama Samia? Nani kama mama? CCM ni nambari 1, Samia ni nambari 1.
Mheshimiwa Waziri, subiri kidogo.
Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango, subiri kidogo. Humu ndani
wa sekta ya kilimo. Mheshimiwa Spika, katika kuwekeza kwenye sekta za uzalishaji zinazotengeneza ajira kwa vijana, serikali ya CCM inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeongeza bajeti ya kilimo kutoka shilingi bilioni 294 hadi shilingi bilioni 954 na itaendelea kuongeza kwa kila mwaka. Lengo la serikali ni kuhakikisha kuwa sekta ya kilimo inakuwa angalau zaidi ya 10% ifikapo 2030. Bajeti ya mwaka 2022/23 ni msingi muhimu kufikia jambo hilo. Malengo mengine ni kujitosheleza kwa mahitaji ya chakula cha ndani na nje, kuongeza thamani ya mauzo ya mazao ya nje, kuitoa kutoka dola za Kimarekani bilioni 1.2 hadi bilioni 5 ifikapo 2030. Hii itatusaidia pia kwenye uhimilivu wa deni la taifa, kuongeza mazao ya bustani pamoja na mengine kutoka dola za Kimarekani milioni 750 hadi angalau dola bilioni 2 ifikapo mwaka 2030. Ili kupunguza umaskini, Mheshimiwa Spika, serikali ya CCM inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan inalenga kuongeza ajira za vijana na wanawake zaidi ya milioni 3 katika sekta ya kilimo ifikapo mwaka 2025. Hii itafanyika kwa kuongeza eneo la umwagiliaji kufikia hekta milioni 8.5 sawa na 50% ya eneo lote linalotumiwa hapa nchini ifikapo 2030. Serikali kupitia Wizara ya Kilimo itatekeleza skimu ndogo za umwagiliaji kote nchini. Tunataka vijana watoke mijini waelekee kwenye mashamba ya umwagiliaji kwa kuwajengea miundombinu ya umwagiliaji, ujenzi wa mabwawa ya kuvunia maji pamoja na mvua. Tutatoa maji Ziwa Victoria, Ziwa Tanganyika, Ziwa Nyasa na mito mikubwa kama Malagarasi, Ruvuma na Rufiji, Mara, Pangani pamoja na Ruvu, na haya maji tutayatumia kwenye skimu za umwagiliaji. Kwa ardhi na maji na watu tulionao, ni jambo la aibu Tanzania kulia shida ya ngano Shida ya mafuta ya kula eti kwa sababu Urusi na Ukraine wanapigana. Tunayo fursa ya kuilisha Afrika, Ulaya na Asia na baadhi ya nchi kwenye baadhi ya mazao. Mheshimiwa Spika, serikali inakusudia kuongeza idadi ya mashamba makubwa ya block farms kutoka 110 kwa mwaka 2020 hadi 10,000 ifikapo 2030. Kufanya mwelekeo wa uzalishaji wa kilimo kuwa wa kibiashara. Kwa kilimo cha michikichi, tuache kung'ang'ania mchikichi mmoja mmoja kwa kila familia. Mkoa wa Kigoma ndio kitovu cha michikichi. Tumekaa na wabunge wa Kigoma, tumekubaliana kuruhusu uwekezaji utakaohusisha wenye mashamba, na upanuzi utafuata kwa mikoa ya Tabora, Katavi, Pwani, Geita na Kagera. Wenye mashamba na wenyewe wawekeze. Si mbaya ukiiga kauli mbiu ya Yanga kwamba mwekezaji ni mwananchi mwenyewe.